Mtangazaji, labda kabla sijaenda kwenye maelekezo yako, ningeanza kwa kujitambulisha.
Mm.
Sawa, ulinitambulisha
Mm.
Eh,
na mimi pia nijitambulishe.
Ni kweli.
kabisa.
Bwana, maana ukijitambulisha mwenyewe ndo utalitamka vizuri kweli kweli.
Kwa kweli, kwa majina ninaitwa Emanuela Mwingira
Mhm. Ndiyo.
Mm.
kutoka ofisi ya RITA, ni afisa sheria pale.
Mm.
Leo hii niko hapa redioni kutoa zaidi yale tunayoyafanya katika wiki ya sheria. Mtangazaji umesema tuna wiki ya sheria pale inayoendelea Nyerere Square, kuna maadhimisho pale, tunatoa huduma mbalimbali.
Mm. Ndiyo.
Lakini katika hayo yote, labda ningerudi katika maelekezo yako, umeniuliza RITA ni nini?
Mm.
Tafsiri ya haraka haraka.
RITA ni neno la Kiingereza, ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza ambao ni Registration, Insolvency and Trusteeship Agency.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa Kiswahili ni wakala wa usajili, ufilisi na udhamini.
Mm.
Mambo makubwa tunayohusika nayo katika usajili, tunahusika na usajili wa vyeti vya kuzaliwa, kusajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa, kusajili na kutoa vyeti vya vifo, lakini pia tunasajili ndoa, tunasajili talaka, hivyo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia kwa upande mwingine tunasajili bodi za wadhamini.
Mm.
Hiyo kwa sasa tumeenda kwenye udhamini, bodi za wadhamini katika taasisi.
Mm. Mm.
Lakini pia tuna huduma ya kuandika wosia,
Mm.
Mm.
lakini pia tunasimamia mirathi, hasa ile iliyo korofi, mirathi yenye migogoro, kwa maana ndugu wameshindwana huko, sasa hakuna ambaye anaweza kuendelea kusimamia ile mirathi, basi mahakama inamteua RITA kuendelea kusimamia ile mirathi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini yote katika yote, katika hii wiki ya sheria hapo Nyerere Square kuna huduma ambazo tutazitoa hapo.
Mm.
Kwanza tutatoa elimu, tunatoa elimu ya wosia, umuhimu wa kuandika wosia.
Mm.
Mm.
Tunatoa elimu kwa habari ya mambo ya mirathi.
Mm.
Utakuta labda mwananchi huko amekwama, wana mirathi yao haiendi, hawajui wafanye nini.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo tuko pale tunatoa elimu. Ishu za ndoa na talaka pia tuko tunatoa elimu. Kuna watu ambao wanapewa taraka, wanapata taraka mahakamani, wanaishia kukaa nyumbani.
Mm. Mm.
Wakati walipofunga ndoa walipewa cheti cha ndoa.
Mm.
Hivyo hivyo mnavyopeana taraka, kuna cheti cha talaka.
Mm. Kuna cheti cha eh.
Kwa hiyo nacho sasa hizo elimu pia tunazitoa.
Hiyo mpya.
Sure.
Mm.
Uh-huh.
Yes, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wafike pale Nyerere Square, banda la RITA, watapata hizo huduma.
Mm. Mm. Mm.
Sambamba nimesema issue za elimu, lakini pia tunatoa vyeti vya kuzaliwa.
Mm.
Okay.
Njoo pale Nyerere Square. Saizi tunatoa ofisini, tunatoa huduma ya vyeti vya kuzaliwa pamoja na vifo kwa njia ya mtandao ambao ni online.
Mm. Mm.
Lakini kwa kipindi hiki cha maonesho ya wiki ya sheria hutaenda online.
Mm.
Mm.
Utakuja pale direct, utaandikisha, utaleta nyaraka zako ambazo nitaelezea hapo mbeleni, utalipia, tutakuelekeza lini uje uchukue cheti chako cha kuzaliwa au cheti cha kifo.
Mm. Mm.
Yes.
Hujagusia kwenye eneo la ufilisi hapo, mnafanyaje kazi hapo?
Aha. Ufilisi tunafanya japo sio kwa kiasi kikubwa sana. Ufilisi hii hasa inakuwa kwa upande hasa wa makampuni.
Mm.
Utakuta labda kampuni limefilisika, linashindwa kujiendesha.
Mm.
Tuna yale makampuni ambayo maybe linaenda kufika mwisho, linafilisika, lina madeni, lina vitu, wafanyakazi wa kuwalipa, nani, haliwezi kujiendesha lenyewe.
Mm. Hawezi kujiendesha. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa na maybe uongozi wa pale umeshindwa kabisa kuendelea kujiendesha. Kwa hiyo unafika ofisi ya RITA, RITA tutateuliwa.
Mm.